Siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024, mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno na timu ya Al Nassr Cristiano Ronaldo amefunguka na kusema kwamba tuzo za Ballon d'Or ambazo ziligawiwa mnamo tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2024 siku ya Jumatatu, ambazo tuzo hizo moja kwa moja alishinda mchezaji kutoka timu ya Manchester City Rodri, ambaye ndiye alizawadiwa tuzo hizo. Lakini kwa maoni ya Cristiano Ronaldo anadai kwamba tuzo hizo hakustahili kubeba Rodri, lakini Vinicius Junior mchezaji wa timu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil ndiye ambaye alistahili kubeba tuzo hiyo ya Ballon d'Or, lakini kwa sababu ya zile unfair principles ambazo zilifanya Vinicius au Vini Jr akose tuzo hizo. Ningependa kukukumbusha kwamba tuzo hizo mpaka mwisho top 10 ya wachezaji ambao walikuwa wamewania tuzo hizo walikuwa ni wachezaji 10 ambao ni Vinicius Jr, Jude Bellingham, Dani Carvajal na Erling Haaland, lakini pia Kylian Mbappe alikuwepo, lakini pia Martinez, huyu hapa ni golikipa wa timu ya taifa ya Argentina na golikipa wa timu ya Inter Milan pamoja na Lamine Yamal, lakini pia Toni Kroos. La wa mwisho wa 10 alikuwa ni Harry Kane. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya England, lakini ni mchezaji wa timu ya klabu ya Bayern Munich. Hao ndio wachezaji 10 ambao walikuwa wakiwania tuzo hizo, lakini mpaka mwisho tuliona kwamba Rodri, mchezaji wa timu ya Real Madrid, ndiye ambaye amebeba tuzo hizo hapo. Lakini siku ya leo Ronaldo amefunguka na kusema kwamba Vinicius Jr ndiye mchezaji ambaye alistahili abebe tuzo hizo. So hatuwezi kujua kama ni swala ambalo lipo sahihi au ni yale masuala ya utetezi, si unajua tena. By the way, lakini Ronaldo huyu mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno na timu klabu ya Al Nassr leo amefunguka na kusema kwamba ana ndoto kubwa sana mbeleni, na ndoto hizo ni kwamba anatarajia kuwa rais, anatarajia kuwa mmiliki wa klabu fulani hapa duniani, licha ya kwamba hajafunguka na kudai kwamba klabu ipi ambayo atakuwa ana own by the way, lakini amekaa na ndoto za kuwa rais wa shirikisho lolote duniani au klabu yoyote by the way, lakini amefunguka na kusema kwamba anatarajia kumiliki timu mojawapo hapa duniani. By the way, pia amekataa ndoto ya kwamba anaweza kuwa kocha. Hilo swala Cristiano Ronaldo amelikataa kabisa na kusema kwamba hizo sio ndoto zake kabisa, lakini ndoto yake kubwa ni kumiliki timu mojawapo hapa duniani. So niandikie kwenye comment uniambie kwamba je, unadhani Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro atamiliki timu gani hapa duniani au ataanzisha timu yake mpya? Na hayo ndio machache ambayo yamejiri kutoka kwa mchezaji Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno lakini na klabu ya Al Nassr kutoka pale Saudi Arabia. By the way, hayo ni machache tu ambayo yamejiri siku ya leo kutoka hapa Mega Media Tanzania, na hii ni Mega Sports. Bwana, uniandikie kwenye comment kwamba je, unadhani Cristiano Ronaldo yuko sahihi kusema kwamba Vinicius Jr je, alistahili kubeba hizi tuzo za Ballon d'Or au hakustahili? Na pia uniambie, je, unadhani Cristiano Ronaldo kwa yale ambayo ameyasema kwamba ana ndoto za kumiliki timu kubwa hapa duniani na ndoto zake bado ni nyingi sana kwa upande wa soka, je, zinaweza zikakamilika au ndo aishie hapo hapo kwamba akate tamaa? Pengine ni swala la umri au status yake na uwezo wake kuhusu masuala ya soka umeshuka. Bwana, hii ni Mega Media TZ, as I told you before, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, the smart king. We are girls. Let's call it a day.